Yes.
Watu wa Mungu wengi tunaelewa historia ya Yona.
Ndio.
Na wakati ulipofika Mungu kumtuma Yona akaenda kuihubiri habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, akamwambia Yona, nimekutuma katika mji wa Ninawi, nenda.
Yes.
Amen.
Amen.
Huenda Yesu amekutuma, amekwambia mwanangu, nenda. Haleluya. Akatuma hao watu wa A plus akamwambia nenda. Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia Yona, nimekutuma.
Ndio.
Nimekutuma katika mji wa Ninawi.
Yes.
Na ni wewe ndiye nimechagua, nenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana amekuchagua wewe. Ikiwa kuna jambo limekufinya, ikiwa kuna mzigo, tuko kwa ibada lakini unasikia bado huo mzigo hujatoka.
Ndio.
Anza kufanya tu warm up ya kurimasaida na kurikaenda na kuribawosaya. Wakati utakapoenda kumalizia ibada, najua Mungu atatenda jambo.
Yes.
Mungu atagusa mtu siku ya leo na Mungu atapona maisha ya mtu.
Hallelujah.
Mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Yes.
Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema,
Ndio.
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Amen.
Bwana akamwambia Yona, nimekutuma nenda katika mji wa Ninawi, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Yes. Ndio. Amen.
Amen. Na hiyo hubiri ndio inahubiriwa katika mji wa Mbotela.
Yes.
Hiyo mahubiri ndio ambayo Bwana ametutuma, ndio tunaihubiri ulimwengu kote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Bwana alipomtuma Yona, akamwambia nenda katika ule mji mkubwa, ukaihubiri habari.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Nimekutuma Yona, enda katika ule mji mkubwa ambao nimekutuma wa Ninawi, nenda ukaihubiri habari.
Yes. Ndio. Yes.
Enda uihubiri injili ya ufalme wa Yesu.
Ndio.
Ninawi ni mji mkubwa ambao Bwana alikusudia akasema, mwambia Yona, nenda, nimekutuma.
Yes. Amen.
Na ule mji ni mkubwa na nimekutuma utahubiri injili katika ule mji.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Katika mji wa Mbotela Bwana ametuamuru, Bwana ametupa nguvu, amesema nenda mkahubiri injili.
Yes.
Usiposema amen, hao watu ambao wamechanganyikiwa injili haitawafikia.
Yes.
Lazima ifikie masikioni mwao na ikawabadilishe.
Katika jina la Yesu.
Usipo shout useme amen, wale watu ambao wamekalia sasa hivi nyako wanafunga watoto wa watu watakuswa na ile sauti ya kusema amen, wanaachilia yale madhabahu na wanakuja mahali hapa wanakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio injili Bwana alimtuma Yona akamwambia nenda, nimekutuma katika mji wa Ninawi.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena.
Ndio. Yes.
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno.
Ndio.
Ulikuwa ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaondoka akaanza safari kwenda katika mji wa Ninawi.
Ndio.
Na angalia safari ya mji wa Ninawi ilikuwa mwendo wa siku
Yes. 3.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuondoka na akafika haraka. Alikanyaka.
Yes.
Aliendelea na safari.
Ndio.
Watu wa Mungu, endelea na safari. Endelea kumtafuta Bwana.
Ndio.
Endelea kumwomba Mungu.
Ndio.
Maana wakati Bwana alimtuma Yona, akamwambia Yona, katika mji wa Ninawi nimekutuma.
Yes. Ndio.
Nenda ukaihubiri injili.
Yes.
Yona aliondoka.
Ndio.
Na hiyo safari ilikuwa safari ya urefu wa siku
3.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja.
Yes.
Akapaza sauti.
Wakati Yona aliingia katika mji wa Ninawi, siku ya kwanza akaanza kupaza sauti.
Aha.
Akasema, mji wa Ninawi ninautangazia siku ya leo.
Ndio.
Oh, shakarabayanterebobozaya.
Hallelujah.
Bwana akamwambia Yona, nimekutuma, enda hubiri injili katika mji wa Ninawi,
Yes. Ndio.
uambie Ninawi, baada ya siku 40 Bwana ataangamiza mji huu.
Yes.
Baada ya siku 40 Bwana ataangusha mji huu.
Yes. Ndio.
Watu wa Mungu tusipotubu, watu wa Mungu tusipoomba, tutaangamizwa.
Ndio. Yes.
Tuombe, tufunge, tukae katika maombi.
Amen.
Yesu akasikia toka mbinguni maombi yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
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 Watu wa mji wa Ninawi waliposikia sauti ya Yona aliyetumwa na Mungu,
Ndio.
watu wa Mungu wote waliamua,
Yes.
wakashikana na wakasema kwa ndimi moja, wakaamua kufunga, kuingia katika maombi ya kufunga.
Yes.
Wakati Yona alipasa sauti katika mji wa Ninawi, akasema, Ninawi katika siku 40 huu mji Bwana atauangamiza.
Ndio. Yes.
Watu waliosikia sauti ya Yona waligeuka wakaanza kusemezana, tutakapoingia katika maombi ya kufunga tunajua Bwana ataiponya mji huu.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu?
Uko.
Kuna mtu?
Uko.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia na anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Wakati Mungu alimtuma Yona akamwambia nenda katika mji wa Ninawi, watu wa ile mji walisikia wakaanza kuomba.
Yes.
Na tunapoomba watu wa Mungu tutapona.
Ndio.
Tunapoomba katika nchi yetu ya Kenya tutapona.
Ndio.
Tunapoomba katika serikali yetu ya Kenya tutapona.
Ndio.
Tunapoomba katika aina niboseke nilibasaida tutapona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mji wa Ninawi waliposikia sauti ya Yona
Yes.
walishikana mikono waingia katika maombi.
Ndio.
Waliingia katika maombi ya imani.
Yes.
Maana sauti ya Yona ilinena ikasema ya kwamba baada ya siku 40 mji huu utaangamizwa.
Yes.
Na watu wa mji waliposikia ile sauti hawakutaka kungojea ile siku ya 40 ifike washuhudie na macho. Walianza kuomba kutetea ule mji. Haleluya. Watu wa Mungu, tuombe tutetee nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Tuombe tutetee serikali yetu, watu wa Mungu.
Yes.
Tuingie katika maombi, dunia ya saa imeharibika.
Yes.
Lakini tutakaposhikana mikono tukiingia katika maombi, Bwana Mungu atasikia maombi yetu.
Yes. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Watu wa mji wa Ninawi walipoanza kuingia katika maombi, habari ilimfikia mfalme.
Ndio.
Tunataka tuombe mpaka maombi hii ikaweze kukusa president wetu Ruto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tushikane katika maombi.
Yes.
Maombi ifikie mfalme anayekaa katika kiti, akaweze kusikia maombi ya wanyonge, asikie maombi ya watu wanaomwomba.
Yes. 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 Hallelujah.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Watu wa Mungu, tukishikana mikono tuombe, nchi yetu itaitwa nchi ya baraka.
Amen.
Serikali yetu itaitwa ya baraka.
Amen.
Na kama tutakaa tungoje tuone kwa macho, watu wa Mungu, tutakufa kwa upanga. Tuingie katika maombi.
Amen.
Kila mmoja tushikane mikono tuombe.
Yes.
Jinsi Bwana alimtuma Yona akamwambia nenda katika mji wa Ninawi.
Ndio.
Bwana ametutuma katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Ametutuma tukahubiri injili ya Yesu.
Yes.
Tukashikane mikono tuombe Mungu aweze kutubadilisha.
Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme alipoisikia habari, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akafua vazi lake, akajivika nguo za kunia, makunia, na kuketi katika machifu.
Ndio. Yes.
Wewe ni nani?
Yes.
Wakati habari ilimfikia mfalme,
Yes.
aliamuka katika kiti cha enzi na akafua mavazi yake ya kifalme.
Ndio. Ndio.
Shikarabayanda, na akaingia katika mavazi ya kuingia katika maombi.
Yes.
Watu wa Mungu, tukae katika maombi. Kaa katika maombi, Yesu anako karibu kukuja.
Amen.
Mfalme alipoisikia habari kwamba mji wa Ninawi utaangushwa siku 40, aliamka katika kiti cha enzi.
Yes. Yes. Ndio.
Watu wa Mungu, tunaposikia hii unabii ambayo Mungu anatuma Yona, wacha tukamuke na tushikane mikono.
Yes. Ndio.
Kila mmoja tushikane mikono tuombe.
Yes.
Jinsi Bwana alimtuma Yona akamwambia nenda katika mji wa Ninawi.
Ndio.
Bwana ametutuma katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Ametutuma tukahubiri injili ya Yesu.
Yes.
Tukashikane mikono tuombe Mungu aweze kutubadilisha.
Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme alipoisikia habari, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akafua vazi lake, akajivika nguo za kunia, makunia, na kuketi katika machifu.
Ndio. Yes.
Wewe ni nani?
Yes.
Wakati habari ilimfikia mfalme,
Yes.
aliamuka katika kiti cha enzi na akafua mavazi yake ya kifalme.
Ndio. Ndio.
Shikarabayanda, na akaingia katika mavazi ya kuingia katika maombi.
Yes.
Watu wa Mungu, tukae katika maombi. Kaa katika maombi, Yesu anako karibu kukuja.
Amen.
Mfalme alipoisikia habari kwamba mji wa Ninawi utaangushwa siku 40, aliamka katika kiti cha enzi.
Yes. Yes. Ndio.
Watu wa Mungu, tunaposikia hii unabii ambayo Mungu anatuma Yona, wacha tukamuke na tushikane mikono.
Yes. Ndio.
Tuamuke tuombeane, watu wa Mungu.
Yes.
Tuamuke tuombee ndoa zetu.
Ndio.
Tuamuke tuombee waume wetu.
Yes.
Tuamuke tuombee watoto wetu. Tuamuke tuombee maisha ya kila mmoja.
Yes.
Bwana asikie maombi yetu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wacha kusema mimi ni mfalme, nimeketi katika kiti cha enzi.
Ndio.
Mfalme aliposikia habari ya Yona, akamwambia Yona, enda ukaihubiri habari na uambie wana wa Ninawi kwamba baada ya siku 40 mji huu utaangamizwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Na habari ilipofikia mfalme hakungoja watu wa Mungu.
Ndio.
Mfalme aliamuka na akafua vazi lake la kifalme, akaingia naye pia katika hali ya maombi.
Yes. Ndio.
Wewe wacha kujiangalia, simama na wahubiri injili ya Yesu.
Yes. Hallelujah.
Kuna mtu
Wako.
naye akapika mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema. Huyu ni mfalme.
Yes.
Aliposikia sauti ya Yona aliamuka
Yes.
na akaendelea pia kupasa sauti yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Ikiwa hata kuna watu wanatufuatilia YouTube, wanatutazama katika maombi, tushikane mikono tuombeane.
Uh-huh. Ndio. Yes.
Tushikane mikono tuombee president wetu.
Ndio.
Roho ya Mungu iingie ndani mwake na nchi yetu Mungu aiponye.
Yes. Amen.
Kupitia kwa imani yako na imani yangu, Bwana atatenda jambo.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akasema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji.
Ndio. Mm. Mm. Yes. Amen.
Mfalme akaamuru.
Mm-hmm.
Mfalme akaamuru na akatoa amri kuu.
Mm. Ndio.
Akasema iwe ni kundi la mwanadamu, hakuna kuonja chochote, wala mnyama, wala kondoo, wala ng'ombe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hakuna kuonja chochote, watu ni kuingia katika maombi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitaka Mungu atuponye lazima tukae katika maombi.
Yes.
Tukitaka Bwana atuinue vipawa vyetu lazima tukae katika maombi.
Yes.
Tukitaka Bwana ainue huduma wako lazima ukae katika maombi.
Yes.
Ukitaka Mungu asimame na ndoa yako lazima ukae katika maombi.
Yes.
Ukitaka Mungu abariki maisha yako lazima ukae katika maombi.
Yes. Katika jina la Yesu.
Mfalme alifua vazi lake la kiufalme.
Mm.
Na wewe ni nani?
Yes. Mm.
Unayeamka hata hauwezi ukamwambia Bwana jambo lolote.
Ndio.
Unaamka unakaa tu mastarehe, unakunywa, unakula, maana vimejaa kwa nyumba.
Mm-hmm.
Ipo siku moja Bwana anasema, Yona, enda uambie, baada ya siku 40 huenda ile chakula itakosa kwa ile nyumba.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
Upende usipende, utaingia katika maombi.
Ndio.
Usingoje ile chakula ikose kwa ile nyumba.
Ndio.
Usingoje mume aende ndio uanze kuomba.
Ndio.
Usingoje familia yako ikuache ndio uanze kuomba.
Yes.
Wewe chukua hatua ya imani, anza kuingia katika maombi.
Hallelujah.
Kuna mtu?
Ako.
Kuna mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
Yes. Mm. Ndio. Amen.
Huyo ni mfalme. Akaamuru akasema watu wote pamoja na mnyama
Yes.
wakaweze kuvaa nguo za magunia na wakaanze kumlilia Bwana.
Hey. Amen.
Watu wa Mungu lazima tumlilie Bwana.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna mtu alifika? Ulishafika?
Pato.
Tukuombee neema leo, tukwambie may the grace. Kuna mtu alishafika?
Bato. Bato. Mimi sijafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akaamuru akasema watu wote wote ambao wamesikia hiyo sauti ya mtumishi wa Mungu Yona, fueni manguo zenu, mvae manguo za magunia, mwingie katika maombi na mulilie Bwana. Haleluya. Lazima tuingie katika maombi, tumulilie Bwana na tutetee jina la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kukairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Yes.
Ni nani ajuaye?
Amen.
Baba aketie kiti cha enzi peke yake ndiye anayejua haya yote.
Yes.
Na tunapogeuka tukiingia katika maombi, watu wa Mungu, Bwana ataacha hasira juu ya wana wa Ninawi na atawasamehe
Mm. Mm.
na atasamehe nchi ya Ninawi kama tutakaa katika maombi na kuziacha njia zetu mbaya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaziacha njia zetu mbaya kwa njia gani? Lazima ukubali kumfuata Kristo.
Mm.
Kubali kunyenyekea chini ya mafundisho.
Amen.
Kubali kukaa chini ya walimu, kukaa chini ya mafundisho, ufundishwe na ufuate msalaba wa Kristo.
Yes. Amen.
Na uache njia zako mbaya. Kaa katika maombi. Ukikaa katika maombi, watu wa Mungu, Hakuna kitu kitakuja kutingiza imani yako. Amen. Tukae katika maombi, watu wa Mungu. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalikairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Amen.
Kuna mtu amenipata? Wakati watu waliingia katika maombi, katika mji wa Ninawi, watu walisikia sauti ya Yona.
Yes. Ndio.
Watu waliingia katika maombi, wakasama katika maombi. Bwana alibadilisha ile sauti aliyonena kwamba ataangamiza mji wa Ninawi.
Ndio.
Bwana alibadilisha.
Amen.
Ninawi ukawa mji wa baraka.
Amen.
Watu wa Mungu, tukae katika maombi na tukutane na baraka zetu za mwaka huu wa 2023.
Yes. Amen.
Jinsi tumemtolea Bwana dhabihu ya malimbuko.
Yes.
Tukae katika maombi. Wakati umemtolea Bwana hiyo dhabihu, kaa katika maombi.
Yes. Hallelujah.
Bwana achilie baraka.
Yes.
Bwana akutane na destiny yako.
Yes.
Kuna mtu kanisani? Watu wa Mungu, siri ni kuomba. Amen.
Amen.
Siri ni kuingia katika maombi.
Yes.
Siri ni mtu kukuwa na imani.
Yes.
Bwana alimuona Yona kwa imani, ndiposa akamtuma katika mji wa Ninawi.
Yes.
Atakutumaje kama hauombi?
Yes.
Na ila unajiita mimi ni pastor, I'm reverend, I'm apostle, mimi ni prophet.
Yes.
Prophet wa wapi? Na haukai katika maombi. Wakisema hata ombea tu nchi yetu, hata uwezo ukaomba. Na unajiita wewe ni nabii. Nabii wa wapi? Haleluya.
Amen.
Mtu anayekaa katika maombi
Yes.
ataiponya nchi. Utaponya familia yako.
Yes.
Utaponya ndoa yako.
Ndio.
Kile unahitaji Bwana atatenda kupitia kwa imani yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, ukitaka Mungu akuweke viwango vya juu, lazima ukae katika maombi.
Yes.
Ukitaka kuwe mwalimu mzuri, kaa katika maombi. Ukitaka kuwe mwimbaji mzuri, kaa katika maombi.
Yes.
Ukitaka kuwe mwombezi mzuri, kaa katika maombi.
Yes.
Jumatatu tunakupata town kwa street, umesimama na kale kashoti. Umefuta maski kwa uso, hautaki kuonana na watu wa Mungu. Jumanne wewe ndiye unafungulia watu chupa kwa bar. Jumatano wewe ndiye unakaribisha watu kwa mlango ya kuingia kukuta. Alhamisi wewe ndiye uko kwa matatu pepa pepa. Ijumaa wewe ndiye unalia shida zote kwa hii ulimwengu. Jumamosi wewe ndiye unatembea ukijua vile watu wanaishi. Jumapili wewe ndiye unajua kumsifu Mungu. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Mbinguni tunaenda. Kuna mahali unaenda? Kaa katika maombi.
Yes.
Fuata Kristo Jumatatu hadi Jumatatu. Utamwona Bwana.
Amen.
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 Nataka tu jioni ya leo mtu aingie katika maombi. Nisikie mtu anaomba. Leo sijaombea watu kwa sababu ya heshima ambayo tumempa Bwana.
Amen.
Mimi naenda na Roho Mtakatifu.
Yes.
Usiseme leo Pastor Pam nimechanganyikiwa. I'm okay. Niko sawa. Hello.
Hello.
Ehe. Nataka mtu ingie katika maombi. Unajua kuna mtu amechanganyikiwa mpaka ananiangalia anasema huyu ndiye Pastor Pam. Yes, I'm Pastor. I'm Pastor Pamela. And I thank God. Hallelujah.
Amen.
Yes, I'm fine.
Ndio.
Mungu amenituma kuhubiri habari ya Yesu.
Hapa mbote.
God sent me to preach the gospel of God. Shangwe na vigelegele. Allah.
Hello.
Yes. My dear friend, let me tell you.
Yes.
Practice makes perfect. Can you stand up?
My
Oh, Shakarabayanta. Rabasika rabasaida.
Yes.
Hey. Watu wa Mungu, Yesu ni mzuri.
Amen.
Nataka mtu anisaidie kukunja hiyo kiti. Are you understand?
Yes.
Wakati Bwana alimtuma Yona katika mji wa Ninawi, watu waliingia katika maombi na mji wa Ninawi ukapona. Tunataka mji wa Mbotela upone. Kwa imani tunataka mtu apone siku ya leo.
Umenena na maisha yetu Bwana, ya kwamba Bwana mtumishi wako Yona Bwana Yesu kanena kwamba Mungu ajabu utaachilia maarifa kwa ajili ya mji huu Bwana.
Aina Yesu riba ya mtelebosika bobosaya. Ori kitara boboseka bobosaya. Rina ya telebosika katika mji wa Ninawi Yesu.
Yesu ukamtuma marehemu kwa Israeli, nami siku ya leo niko mahali hapa Bwana wa Bwana. Yesu usiachilie maangamizi kwa ajili ya mji huu Bwana. Yesu usiachilie maangamizi kwa ajili ya Bwana. Bwana ukaponye maisha yake Bwana. Yesu ukayaponye maisha yako Bwana. Rabi ukaliponye kanisa lako Bwana.
Deliver the message. Na sisi ndio Nineve, si wale wenye wako nje. Ni sisi. Injili inapokuja mahali inakuja kulingana na vile nyinyi watu mko pale. Kwa hivyo tumeomba na tuendelee kuombea nchi yetu na watoto wetu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakuja mbele zako wakati huu Mungu. Baba, tunakuinua, tunasema unastahili kuabudiwa. Baba, unastahili kuabudiwa Bwana.
Ndio Yesu.
Pokea sifa na utukufu Mungu wangu.
Ndio Bwana.
Tunakuja mkononi mwako wakati huu. Baba, hatustahili kamwe.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Hatustahili kamwe Mungu wangu.
Ndio Bwana.
Angalia neno limesema kwamba Jona alituma kwenye Nineve akahubiri Injili, na ikiwa maombi itafanyika katika nchi ile, magonjwa yatapona, ndoa zitasimama, madhabahu itakuwa na nguvu, watu watapata kazi.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Mungu wangu, tumesikia injili ya leo kupitia kwa mtumishi wako Bwana, ambaye ni Jona, ambaye ni Jona, ambaye ni mtumishi wa siku ya leo, amevaa kiatu ya Jona.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes Lord. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Amesikia habari yako usiku wa leo na amedeliver message kwetu.
Bwana Yesu.
Sisi ndio Nineve, Mungu wangu, tunakuja mkononi mwako, tumeomba Bwana, tumelia Mungu wangu, tunaendelea kulia Bwana, tunalilia roho zetu, tunalilia ndoa zetu, tunalilia nchi yetu, tunalilia watoto wetu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Yesu.
Bwana ukatukumbuke, kumbuka sisi Mungu, kumbuka madhabahu yetu Bwana.
Kumbuke Yesu. Bwana Yesu.
Mungu, inua madhabahu yetu, inua madhabahu ya watumishi, madhabahu ya waimbaji kama mimi.
Asante Bwana. Inua. Inua Yesu. Inua.
Bwana, tunakuja mkononi mwetu, hatuna chochote kile tunaweza tukakupatia Bwana, ila Mungu tunahitaji tu neema yako.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana, unaweza.
Mungu ukatuneemeshe, Roho wako Mtakatifu akanene, na anaponena Bwana tutafuata Mungu.
Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Angalia siku ya leo Bwana, tumeambiwa ya kwamba tuyararue mavazi zetu, tuvae mavazi za gunia.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Kama mfalme alitoka kwenye kiti akawacha vyovyote, akawacha vyakula, akawacha meza imeandaa, akawacha mavazi na akafunga.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Mimi ni nani?
Ndio Yesu.
Sisi ni nani?
Oh Yesu.
Mungu wetu, sisi ni nani?
Bwana tutetee.
Tunayararua mavazi zetu, tuvae mavazi ya gunia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mungu, tukafunge, usimalize nchi, usimalize mji.
Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Tunasimama katika pango ya wamama Bwana, tunasimama katika pango ya wamama.
Bwana. Oh Yesu.
Mungu, usimalize wamama.
Bwana.
Tunasimama katika pango ya ndoa Bwana, ndoa zetu ziweke kwenye msingi ulio bora.
Oh Yesu. Ndio Bwana, unaweza.
Mungu, nchi inalia, watu wanakufa kwa ajili ya ndoa, watu wanauana kwa ajili ya ndoa, watu wanauana kwa utumishi, watu wanauana kwa madhabahu.
Ndio Yesu. Bwana Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, nakuja mkononi mwako nikisimama kwenye pengo, ninaomba msamaha.
Bwana tutetee.
Kila mtu aende mbele ya Mwenyezi Mungu akaanze kuomba msamaha.
Oh Yesu. Bwana unaweza.
Tutubu kwa ajili ya hizo maroho ya mauaji, tutubu kwa ajili ya roho ya madhabahu ambayo haistahili, tutubu katika maroho ambaye inachafua kanisa, maroho inachafua kanisa zetu Baba, tukatubu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu una uwezo wa kutusamehe Bwana. Mfalme una uwezo. Kataa kila roho zote ambazo katika madhabahu, kila miinuko yote ya shetani ambayo imeinuka katika roho za watu, tunakataa zote katika jina la Yesu.
Bwana, tunatubu Mungu wangu. Umesema ya kwamba tukisimama mbele zako na tuombe na tutubu, utaponya nchi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mungu, tumesikia yenye Roho yako Mtakatifu amenena.
Ndio Bwana. Tuponye.
Baba, tumesikia.
Ndio Yesu.
Endelea kutupatia Roho Mtakatifu wakati wote.
Ndio Bwana.
Mtumishi wako anamweka mkononi mwako, ana jamii Bwana, mkumbuke, anatumika kama chombo tu, na anapotumika watu wanapona.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Pia yeye mkumbuke, pia ni mwanadamu, anahitaji kushikiliwa.
Ndio Yesu. Bwana Yesu.
Yes.
Mungu endelee kumpatia nguvu.
Wape Bwana.
Ndio Yesu.
Neema yako inatosha,
Ndio Bwana.
Yes.
neema yako inatosha kwa nyumba yake,
Ndio Yesu.
Yes.
kwa mume wake unatosha Bwana,
Ndio Bwana.
Yes.
kwa watoto wake unatosha Mungu, na
Unatosha Yesu.
Tosha Bwana.
kila mmoja katika hili jengo
Ndio Yesu.
Yes.
wakati huu Bwana namweka mkononi mwako
Ndio Bwana.
Ndio Yesu.
Baba, tufunike kwa damu ya Yesu Kristo, ili kanisa ifunike kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ninaamini limejengwa kwenye msingi bora. Haya madhabahu Mungu wangu imejengwa kwenye msingi bora Bwana, kwa maana inajulikana imejengwa kwenye msingi bora.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Utumishi wote wa hii kanisa Bwana, kila mmoja muinue Bwana.
Bwana Yesu. Inua Yesu.
Praise team wainue Mungu wangu, vijana wa hili kanisa wainue.
Inua Bwana. Inua Yesu.
Kuna wenye hawana kazi Bwana, tunatabiri siku ya leo kazi watapata katika jina la Yesu Kristo.
Wape Bwana. Wape Yesu.
Kuna wale ndoa zinasumbua Bwana, tunatabiri kuanzia siku ya leo Ndoa zinasimama katika jina la Yesu Kristo.
Kwa Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengine wamelia kwamba kuna vifo katika ndoa zao, kuna vifo katika jamii zao.
Bwana Yesu. Oh Yesu.
Tunasimamisha roho ya vifo katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tumetubu, tumesikia injili Mungu wangu, tutayafuata maneno yote Mungu Bwana, tutararua mavazi zetu Mungu, na tutakaa bila chakula Bwana, ndiposa usikie maombi yetu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Yes Lord.
Baba, sijaomba Mungu wangu, mimi nimeomba kama mwanadamu na sistahili kamwe.
Yes. Baba. Yes.
Neema yako inatosha Baba, katika jina la Yesu Kristo
Tosha Bwana.